Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunashukuru kwa wale ambao wamemaliza kuombea mahitaji mbalimbali na Mungu atajibu kufatana na maombi yenu. Asante wa mama, asante wa baba, asante wa vijana, asante kwa kanisa lote na asante kwa kila mtu ambaye analeta mchango wake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunafika muda mzuri ya kuweza kusikia neno la Mungu. Leo tuko kwenye maombi, leo tuko ndani ya ili kanisa ambalo linaitwa Jesus Dwell International Pentecostal Church, mahali ambapo tunamtafuta Mungu katika kweli na katika haki. Na anaye basi kuwa mbele yako anataka kuhudumia kwa dakika 30, si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis. Na siku ya leo tutazungumzia tema ambayo inasema tuna mtu mkubwa ambaye dunia isiyomuona. Na najua kila mtu anaweza kujiswali ni mtu mkubwa gani huyu ambaye dunia haimuone. Sisi Wakristo tuna mtu mkubwa ambaye dunia haiwezi kuwa naye na haiwezi kumtambua wala haitamuona. Hiyo ndiyo kitu nataka kuzungumzia. Kila mtu atajiswali hivi, sababu mimi sijaanza kusoma Biblia. Ila nashukuru, naleta shukurani zetu kwa wale wa mama, wa baba, wa vijana wote ambao mnaoleta comments zenu wakati tunapokuwa kwa mtandao ya kijamii. Tunaona wakina mama Beatrice wakiwa kule Tanzania na wengine wako Kenya. Tunaona watu wengi wanatufuata wakiwa pale Kenya na wengine wanatufuata wakiwa pale Tanzania na wengine wanatufuata wakiwa pale DRC huko Congo, wengine wanatufuata wakiwa pale Uganda, wengine wanatufuata wakiwa katika state mbalimbali hapa ndani ya nchi ya Marekani. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunaleta shukurani zetu mbele yenu zaidi kwa wale ambao wanatufuata kwa mtandao ya kijamii kila siku ya Friday jioni tunakuwa na maombi ya kuombea watu, kufanya maombi ya deliverance, na tunaamini wale ambao wanaotufuata tunapofanya yale maombi hawabakie vile walivyo. Kuna vitu vinabadilika. Kuna wale ambao wamekuwa na maprobleme mbalimbali, lakini kupitia maombi tunayoyafanya, ile maombi ya saa moja na Mungu yanaweza kukusaidia na anaweza kukufanyia kitu kikubwa ambacho mama alishindwa kukufanyizia, ambacho baba alishindwa kukufanyizia, project ambao mama alishindwa kukufanyizia, project na plani ambazo mzazi alikataa kukufanyizia ama alishindwa kwa sababu ya udhaifu wa pesa, inaweza wezekana Mungu anaifanya inakuwa filled, na hiyo itakuwa ni sababu ya maombi. Basi tunasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Yohana, Yohana sura 14 na mstari wake ule wa 16 mpaka 18. Kitabu cha Yohana, tunasoma Biblia zetu kwa wale ambao wanaotufuata. Kitabu cha Yohana sura 14 mstari wake wa 16 mpaka 18, na tutasoma sote. Biblia iko inazungumza kwa kichwa ya neno inasema ahadi ya Roho Mtakatifu. Inasema hivi: na nitaomba Baba, naye atawapa nyinyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. 17. Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi mnamjua, kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu. 18, na ndio mwisho. Sitawaacha ninyi mayatima. Narudia tena, sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati nimesimama hapa nimesema kwamba ninataka kuzungumza ya kwamba sisi wa Kristo tuna mtu wa ajabu, tuna mtu mkubwa ambaye dunia haiwezi kuwa naye wala haiwezi kamuelewa. Na huyu mtu ni nani? Biblia inazungumza kwamba ni Roho Mtakatifu. Hapa ni Yesu Kristo.
Akizungumza na wanafunzi wake, ukisoma ile 13 yake inasema hivi: na mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atatukuzwa ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema huyu ni Yesu ambaye yuko anazungumza na wanafunzi wake, anawaonyesha kwamba tuna mtu mkubwa ambaye dunia haiwezi kuwa naye, ni huyu Roho wa Kristo. We have a bigger person we have embraced. It is only Jesus Christ the Nazareth. It is only the Holy Spirit which the people, other people who do not believe in Jesus, they cannot receive him because they have no salvation. Amen.
Amen.
Huyo ndiyo Roho Mtakatifu, Roho wa kutambua mabaya, Roho ambaye hawezi kutambuliwa na mtu yoyote, mwanadamu yoyote ambaye hajapokea Mungu, mwanadamu yoyote mwenye hajabatizwa. Na hata ukibatizwa inabidi upokee Kristo, inabidi upokee Roho wa Mungu. Njoo huyu ambaye Roho tuko naye. Ndio maana tunaposimama na kuombea wagonjwa, huyo Roho tulishakapokea, huyu Roho anaponyesha wale wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo huyu Roho tuko naye, Roho wa nguvu anaposimama ndani mwetu. Ndio maana unaona tunahubiri kwa ujasiri, na naye tufuatilia hawezi ukabaki vile ulivyo. Roho wa Mungu anaweza kukukonvengera, anashuka na kufanya kitu ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Njoo huyu mwanadamu, njoo huyu Roho ambaye dunia haitatambua au haiko naye. Maana alikuja kwa wao wakamkataa, wakamkana, wakapenda dunia kuliko Kristo. Huyu Roho tuko naye, dunia haiwezi kumtambua. Mtu mwenye hajapata wokovu, mtu mwenye hajaamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, mtu mwenye hajatubu, mtu mwenye hajapokea Roho wa Mungu hawezi akamtambua. Ndio maana Biblia inasema hata na dunia haimtambue. Njoo nakutana, dunia haiwezi. Tuko utofauti na watu wa dunia. Watu wa dunia bangali wanategemea kusema uongo. Watu wa dunia bangali wanategemea kufanya uchawi, kufanya uzinzi, kufanya ubaya kila aina. Maana hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hakae katika uchafu, hapana.
Amen.
Na Roho wa Mungu huyu ndio anakutambulisha, huyu ndio anakuambia kwamba anakuongoza. Ukitaka kufanya dhambi anakuambia hii ni kitu kibaya. Ukitaka kuua anakuambia usiue. Ukitaka kuzini anakuambia usizini. Ukitaka kuloga anakuambia usiloge. Ukitaka kuharibu anakuambia usiharibu. Huyo ni Roho wa Mungu, watu wa dunia hawana. Maana mtu wa dunia ukimwambia kusema uongo kwake iko petit problem. Mtu wa dunia kudanganya iko petit problem. Mtu wa dunia kusema uongo haimuonyeshe kwamba iko shida, hapana. Mtu wa dunia kuua iko petit problem. Mtu wa dunia kuiba iko petit problem. Mtu wa dunia kusengenya na kuua iko petit problem. Is a little problem. Amen.
Amen.
Sababu hawana Mungu, sababu hawana Roho wa Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka. Na ndio maana akaambia Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake aseme, nimepanda mbingu, mimi sitawaacha mayatima. Nakuja na kukuambia mama ambao uko unanifuata, nakuja na kukuambia mama ambao uko unanifuata, wewe haukubaki kuwa yatima.
Amen.
Maligere mama amekufa, maligere baba amekufa, tuna baba ambaye ni baba aliye juu ya wababa wa dunia. Tuna baba ambaye analeta amani, ni Kristo. Tuna baba ambaye alituachia ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu ndio alituachia. Baba anaweza kukufa, mama yako anaweza kukufa. Mimi mwenyewe niko kutangazia hapa, baba alishaka kufa, lakini hatupungukiwe na kitu. Watoto tunakula vizuri, tunavala vizuri, tunaishi vizuri, tunahubiri na habari njema. Hata kama baba alishaka kufa, lakini tunaye baba tulishaka amini. Mwenye Biblia inasema ya kwamba dunia hainaye.
Amen.
Njoo Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivi Nakuja na kukutangazia wewe hauko yatima. Usijikamate kuwa yatima. Usione dunia imekuacha, hapana. Usione mama amekufa umeona kama dunia imekuacha, hapana. Usione baba amekufa uone kama vile maisha yameishia, hapana. Nakuja na kutia huyu mama moyo, nakuja na kutia moyo baba yangu, nakuja na kutia kijana moyo. Wewe dada ambao umeona fiancé amekukataa, kwa watu wako wanajiua. Fiancé akimkataa anaenda kujiua, mama akimkataa anaenda kujiua, marafiki mrafiki ukikufa anaenda kujiua, na wengine wanaruka wazimu, na wengine wanakuwa crazy sababu hawana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja na kukuambia kwamba wewe haukubakia wewe mwenyewe. Unataka kujua maana hauna roho wa Mungu, unataka kujua maana haujapokea Kristo. Unaona dunia iko ya ajabu, unaona matatizo na mateso ambayo uko unapitia ndani sababu haujapokea roho. Sema amen. Ndio maana anasema ukisoma hii 12, 10, ile 14 yake Yohana 14 pale pale kwenye tu ukisoma 12, sikiliza, anasema hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye ambaye anayeniamini mimi, kazi ninazozifanya yeye atafanya zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeamini ya kwamba Mungu yupo, anayeamini kwamba yanawezekana, yenye mti yenye haina matunda, mti yenye ilishakauka, yanawezekana. Unaweza kuwa biashara imekataa, lakini nakutangazia yanawezekana, lakini itawezekana kama ukiamini. Ukiamini.
Amini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anawaambia kweli kweli, mkiamini haya yenye nikuwafanya nyinyi mtafanya zaidi.
Amen.
Batu walikuwa 12 ambao Yesu alitembea nao, mitume 12, lakini mmoja akatoka. Lakini saa hii injili inafanya nini? Injili inaendelea. Ndio maana tunahubiri hapa mtandao, ndio maana tunahubiri hapa Marekani, ndio maana tunaingia Kenya tunahubiri, ndio maana tunaingia Ulaya tunahubiri, ndio maana tunaingia Asia tunahubiri, ndio maana tunahubiri DRC, ndio maana tuko tunatingisa ulimwengu wote sababu ya ule roho ambaye tulipokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu wangu akubariki wewe mwenyewe umetufuata kwa hizi dakika. Ninakutangazia kwamba unaye roho wa Mungu, haukubakia yatima, hapana. Usijiswali mengi kusema kwamba maisha yamekuwa magumu, umekosa cha kukula, umekosa biashara imekataa. Inawezekana kwamba ukiamini mambo yatabadilika. Waliosema hautaweza utaweza. Waliosema umekufa hautakufa, utaishi. Waliosema uko maskini, wewe hauko maskini, maana roho ambaye uko naye wa dunia hawana naye.
Amen.
Iko kwa muda, bakupatie muda na utaona venye Mungu atafanya. Mungu wangu akubariki. Anayekuhudumia kwa hii dakika kidogo si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis. Ubarikiwe na Mungu.